Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya Frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
E bwana, kocha huyu yeye ameamua kufunguka ya moyoni kwa sababu watu wanamhofia yeye, lakini yeye kumbe kuna timu anazihofia bwana. Kocha mkuu wa klabu ya soka ya Hawa FA FAR Rabat, huyu ni Rulani Mokwena, ndiyo kocha mkuu wa klabu ya FAR Rabat. Ameamua kusema moyoni bwana, na yeye amekutwa katika kundi hilo, yupo na klabu ya soka ya Young Africans. Hawa ni mabingwa wa ligi kuu mara 4 mfululizo hapa nchini Tanzania, NBC Premier League. Unakuja kutana na bingwa wa Morocco FAR Rabat, lakini pia unakuja kukutana na miamba kutoka Algeria JS Kabylie, unakuja kukutana na miamba kutoka Misri National Ahly. Hawa sio miamba tu kutoka Misri, ni miamba wa Afrika. Sasa moja kwa moja kocha mkuu Rulani Mokwena yeye amezungumza, anazijua vizuri hizi club na anajua vizuri Young Africans na anajua vizuri ubora wa hizi team. Yes, let me tell you that kwamba anachokifanya kocha huyu anazifahamu vizuri hizi team na anafahamu nini ambacho kinatakiwa kufanyika kwenye mashindano kama haya, kwa sababu yeye amecheza akiwa na Mamelodi Sundowns ama Sandawana wale, anafahamu vizuri mziki wake, anafahamu vizuri kazi zake. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo vinamfurahisha ni kwamba anajua nini anakifanya. Sasa yeye tumemweleza kuna wakati alihusishwa na klabu mojawapo ase Young Africans, lakini akasema hawezi kuwa kwenye timu ambayo ina majigambo, na alisema kwamba yeye anatafuta timu ambayo ina spirit ya kufanya kazi. Moja kati ya timu hizo basi, yes, FAR Rabat walimtosha sana kwa yeye kuwa moja ya klabu hizo. Kumbuke FAR Rabat, kocha wao alikuwa ni Nasri Mohamed Nabi, now ni Rulani Mokwena. Sasa angalia balaa ambalo linaenda kutokea hapo kwamba Rulani Mokwena now ndio kocha huyo. Sasa alichokizungumza kwa upande wa Young Africans, anasema kwamba kuna kitu Young Africans wamepunguza ambacho kinaweza kikawaadhibu, lakini kuna kitu pia wamekiongeza ambacho kinaweza kuwaadhibu. Sasa hapo muelewe vizuri Rulani Mokwena anamaanisha nini au anataka nini kwa aina ya story au aina ya lugha ambayo alitumia iko sahihi au sio sahihi, kwamba kuna kitu Young Africans wakikiongeza watakuwa bora, lakini kuna kitu wamekiongeza wako kiko bora na kuna kitu wamekipunguza kinawafanya wawe dhaifu. Nadhani kuna kitu anakizungumza hapa, na yeye alisema kwamba eneo la kiungo hold midfielder as Young Africans wamepunguza, yani wameweka watu ambao kimsingi sio level ambazo wanaweza kudrive kazi za Mamelodi, kazi za kimataifa, yani kumtoa Khalid Aucho kidogo wali trailer, yani ni kwamba hapo ndipo ambapo Young Africans alizingua parefu, kwa sababu Aucho ni muhimili mkubwa sana wa timu na ni moja kati ya watu ambao walifanya timu ionekane ikicheza na ikifanya kazi ambazo ni za maana zaidi. Kwa hiyo kama Young Africans waliamua kufanya hicho kitu, basi inawezekana walikuwa hawajui nini ambacho wanakifanya. Light kama wangekuwa wanajua wanakifanya au wanachokifanya, ubora zaidi Young Africans alikuwa anafika hatua nzuri na anafanikiwa katika mapito yake, kwa sababu kiwango chao kilikuwa kina sadifu yaliyomo, ulikuwa anafanya kazi nzuri, ubora wa hali ya juu, maelekezo yalikuwa yanatoka na kazi zinafanyika. So mi nadhani hicho ndicho ambacho waliliumba, kwa sababu Musa Barakonte, yes it obvious best one, kwa sababu Waarabu mpaka wanakupa kucheza kiungo, of course ni ubora wa hali ya juu. Kwa Musa Barakonte yupo katika kiwango kizuri, lakini kitu ambacho tunaweza tukakizungumza ni nini? Ni kwamba kitu ambacho tunaweza tukakizungumza ni nini? Lazima wahakikishe wanafanya jambo lenye maana, lazima wahakikishe wanafanya kazi yenye maana kabisa, kwa sababu hii ni tunaweza kusema huu ndo ubora au pekee ambao Young Africans wanaweza kuwa nao, au ni namna ambayo Young Africans wanaweza kuifanya. Haya, leo kuna nafasi ya Stephane Aziz Ki, yupo Mohamed Doumbia. Yes, wapo wanaochambua Doumbia kwa namna tofauti tofauti. Wanasema Doumbia hajafikia kiwango cha Aziz, Doumbia hajafikia lengo la Aziz.
Lakini ukweli usemwe kwamba Mohamed Doumbia ni kiungo wa kukata na shoka, ni kiungo mwenye kiwango bora, ni mchezaji mwenye upeo mkubwa sana. Mi nadhani Mohamed Doumbia ni moja kati ya wachezaji ambao wanaweza wakaifanya timu ile na timu ishibe, yani kwa ubora wa hali ya juu mno. Kwa hiyo kitu ambacho anakifanya Mohamed Doumbia nadhani bado baadhi ya wachezaji hawajatambua. Right, kama timu ingekuwa ina Aucho, timu ingekuwa ina Doumbia, basi watu wangeelewa maelekezo, kwa sababu Aucho anajua kuwakumbusha watu kwamba Doumbia alikuwa anataka hichi, Doumbia alikuwa anataka hichi. Kwa hiyo kwenye michuano ya kimataifa tutamuona vizuri Mohamed Doumbia, tutamuona vizuri na kazi zake tutazishuhudia hapo. Kila mmoja ata enjoy kile ambacho anakiona. I swear kwamba Stefan Aziz aliwapa gift kubwa sana wananchi Young Africans. Kwa hiyo Rulani Mokwena ana hofu kwamba Young Africans wana spirit, yani wana nguvu ya ushawishi kutoka kwa mashabiki, lakini pia wao kama wao wana viongozi ambao wanasema na mioyo ya wachezaji na wachezaji wanaamka kufanya kazi ile ambao wameagizwa. Hicho ndicho ambacho mara nyingi kimekuwa kikiwaangusha vilabu vingi sana vikija kucheza na Young Africans, kwamba wanakutana na timu tayari ina viongozi ambao wanasema na mioyo, wanaongoza mwenendo wa timu, hivyo wanajikuta timu inasimama kwenye kiwango bora, timu inacheza kwenye tension nzuri, timu inakuwa ipo kwenye uwezekano mzuri wa kufanya kazi na kucheza kwenye ubora wa hali ya juu. So hicho ni kitu ambacho kinamfanya Rulani Mokwena awe na uoga. Anakumbuka kipindi amekutana na Mamelodi Sundowns, alikuwa kocha wa Mamelodi Sundowns jana Yanga, wakati anakutana na Miguel Gamondi, ulipigwa mpira ambao alikuwa kama maafa, mpira ambao ulikuwa ni wa kasi ya ajabu, lakini Mamelodi Sundowns hakupata goli wala Young Africans alipata goli lakini lilikataliwa. Mashaka makubwa sana Afrika yalizuka. Yani of course kazi ilikuwa kubwa sana kiukweli. Moja kati ya vitu ambavyo vilimfanya Rulani Mokwena mwenyewe aogope, aone sasa mbona hii kali, hii mbona kali sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilimfanya Mokwena aamini kwamba inawezekana Young Africans ikafuzu kwenye ile kundi, lakini sasa na wao wanapambana kutafuta kufuzu. Kwa hiyo no time to look about others, we look about ourselves. Wanaangalia wao kama wao nini ambacho wanakihitaji kwa wakati huu na wanatakiwa wafanye nini. Yani huu ni ubora ambao Young Africans wapo nao na ni kazi ambayo mara nyingi inawapaswa waifanye, kwa sababu hakuna ambacho wanaweza wakakifanya kwa wakati huu zaidi ya kutengeneza kikosi. Kwa hiyo yeye kwa upande wake hofu kubwa ipo kwa Young Africans, hofu kubwa ipo kwa National Ahly. Kwa hiyo yani kama hizo timu mbili wakiweza kuzipindua, basi wao wapo kwenye nafasi nzuri. So niseme tu likundi, kila mmoja na mahesabu makali juu ya mwenzake. JS Kabylie ni klabu moja ngumu sana, klabu ya moto kweli kweli, klabu yenye wachezaji wenye uwezo wa hali ya juu. Kwa hiyo mi najua kuna namna ambayo wataweza kujihimu kuhakikisha kwamba wanapata matokeo. Je, itakuwaje? Watacheza kwenye njia, kwenye nafasi au watafanya nini? Ngoja tusubiri na tuone timu zitafanyaje, lakini mimi naamini kazi.